Bwana Chamunda, tupo katika safari ya kuelekea Tanga, mechi na JKT Tanzania, kombe la CRDB. Ndio mko safarini sasa hivi wananchi. Mwenzenu tayari kashatangulia kitambo sana, JKT Tanzania yuko Tanga. Lete maneno.
Kwa hiyo tunaomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza safari yetu iwe bora zaidi, kwa sababu tunakwenda kucheza mechi ngumu, na nadhani kwa jinsi tulivyojiandaa timu yetu katika mchezo wa Jumamosi, wa Jumapili tutapata matokeo. Sisi kama wakali wa Mzinga na imani tumejipanga kuelekea Tanga, tuko vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu tutafika salama Tanga, kwa sababu tunajiandaa kwa sababu ya kupambania timu yetu. Iwe isiwe, sisi tunataka fainali, na fainali yetu ili iwe bora tunamtaka Kolo, kwa sababu wana maneno yao kidogo wanaongea ongea hapo kwamba hatuwataki, hatuwataki, tunawakimbia. Kwa hiyo sasa tunaenda zetu sisi Tanga kwenda kupambana tuingie fainali, na wao wakirudi kwenye habari zao waje sasa tukute tuko Tanga ili tukutane fainali katika uwanja ambao shirikisho la mpira watauona wao. Yanga hawatozuia kuto kuingia Simba, kwa sababu wao sababu yao sasa tuliwazuia kuto kuingia. Tunataka huo mchezo ujao kabla tujakwenda sisi kucheza hiyo mechi, wafunge kufuli geti zote, afu watafute mlango mmoja tu wa kuwafungulia makolo waingie, sisi tutawakuta. Sasa tufanye mazoezi katika uwanja, wao ndio wafungulie wakafanye mazoezi, waende na mbwa wao, waende na paka wao, waende na kila kitu, ili mradi tuje kupata kile milima ambacho kinaonekana kipo ndani ya Tanzania, kwamba eti Yanga sasa hivi yani ikae Yanga iogope makolo hawa kwa timu ile, hatuwezi kuogopa. Kwa hiyo tuko safarini kuelekea mkoani Tanga kwenda kuisupport timu yetu kwa niaba tuingie fainali CRDB.
JKT Tanzania mlikutana kwenye uwanja wao Meja Isamuhyo, mkapata sare, kwa sababu nyinyi ndio mlipata sare. Hauoni kwamba kutakuwa na ugumu uliokuwa wa hali ya juu kupata matokeo, hususani mnaenda kucheza mchezo ni wa playoff, yani ukipigwa haupo.
Na ndio maana tunakwenda kwa wingi Tanga, kwa sababu tuliona ile timu inataka kutuletea mazoea kwamba inajifanya inaweza kucheza na Yanga, ile inaijua Yanga. Tunakwenda kwa wingi Tanga kwa sababu hiyo, na ndio maana tunaondoka Dar es Salaam tukiwa na matawi zaidi ya 35 ni Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Tumekuja kugundua ile timu inataka kutuletea mazoea. Kama inataka kutuletea mazoea ili kuonyesha wakubwa kuliko wao, lazima tuonyeshe tunamaliza mechi mapema kabisa. Na nakwambia Mula, kama ilitusumbua pale Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ya Jumapili mapema sana, ndani ya dakika 45 sisi tunamaliza mchezo.
Mechi ya kesho Jumapili, au sio?
Tunamaliza mechi mapema kabisa kesho Jumapili, kwa sababu tulijua kwamba tulikwenda katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo, tulikwenda kama tuwadharau dharau fulani, wakatusumbua sumbua, tukaja kuamka jioni. Lakini Jumapili tuko safarini leo Jumamosi, ina maana tutakwenda kucheza mchezo ambao tunajua tunacheza kama na mkubwa mwenzetu, kwa sababu wameshaanza kutuletea mazoea. Tumeona mchezo ambao tulicheza Dar es Salaam tulishinda kwa tabu, tumekwenda Meja Jenerali Isamuhyo tukapata sare. Kwa hiyo tunakwenda kucheza kama tunacheza na Makolo, kama nilivyokuambia, tunacheza mechi ambayo tunajua kabisa ili tupate matokeo lazima tucheze kikubwa, tuwaonyeshe kwamba sisi wakubwa kuliko wao. Yeah.
Moto sana JKT Tanzania.
Nasema hivi, JKT Tanzania wa moto katika timu zao ndogo ndogo.
Wao wanahitaji kwenda kombe la shirikisho mwakani.
Mimi sioni eti Yanga kwa uwekezaji ule yaani ishindwe kwenda finali kutoka Tanzania. Ile jambo mimi nafsi yangu silioni. Yaani silioni na siliamini. Kama kweli inawezekana nitaliona, lakini mimi silioni na siliamini. Kwa sababu gani? Bado timu ndogo sana ile. Sisi tunakwenda kikubwa kule.
Mmesamilia kweli Costa 50.
Ya tumekwe na ndio tofauti sisi na wao. Wao ndio ungaliwaambia mechi yao inaipeleka Dodoma, wangalilalamika. Kwa sababu sisi tunaweza kujitoa kuisupport timu yetu. Na ndio maana wao kila siku, hata afu nakupa mifano kila siku. Sisi katika timu ambayo tunajitoa kuisupport timu yetu tukiwa Dar es Salaam, tukiwa mikoani, ni Yanga Afrika. Na ukitaka kulijua hilo utakuja kuamini siku ya Jumapili tukiwa pale wapi? Uwanja wa Mkwakwani Tanga. Utakuja kuona Dar es Salaam, unajua, utaona kwenye zile runinga tu, hao mbona kila sehemu wapo, maana tunaweza kujitoa. Wale si wote wanahesabika. Kila siku wale wale unamuona mara leo huyu, lakini kila siku unakuta sisi tuko wengi. Na maana sisi tuko tayari kujitoa sababu kwa sababu tunataka fainali na tunataka vikombe vyote vya nchi hii, ni lazima tukajaze uwanja Mkwakwani Tanga.
Shukrani sana.
Asante.
Safari njema.
Asante.